السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bado tuko katika masiku matukufu, bado tuko katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisimama ndani yake akawazungumzia masahaba zake maneno makubwa, akawawachia wasia tofauti tofauti, wasia nzito nzito, tukiwa tumezisikia baadhi katika juma iliyopita kuwa ashaitan ashakata tamaa kuabudiwa, lakini kwa mengine yuko tayari. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, wattaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ibara kama hii atuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanawake, na yaonesha ibara kama hii ihtimam aliokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mwanamke wa Kiislamu, kinyume na yale madai ambayo kwamba yameingia kwa wingi katika mujtamaati zetu. Leo watu wanadai kutafuta hukuk za mwanamke, haki za mwanamke, wanadai kutafuta tahrir ya mwanamke, kumweka huru mwanamke, kwani mwanamke ni mtumwa, ahitaji kuwekwa huru? Kwani Uislamu umemfunga mwanamke ukamfanya ni mtumwa hata atake kuwekwa huru? Lakini a'daul Islam siku zote wao gharadhi yao ni salbiyat, sehemu zile ambazo kwamba zitakuwa na shubha ili waweze kuharibu akili za watu. Wao wamekaa kama nzi, sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilun mithla dhubabi yar'a mawdhi'a alilali. Mshairi asema watu waovu ni kama nzi, mithla dhubabi yar'a mawdhi'a alilali, huwa wao waangalia sehemu za ila tu. Nzi huwezi kumpata sehemu nzuri, kwenye kinyesi, kwenye jala taka, kwenye vitu vyenye kutoa harufu mbovu, ndo nzi utampata kwenye sehemu za ila. Na ndivyo watu waovu walivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia kitambo, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mutasikia kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu na kwa wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhan kathira, maudhi mengi, mutayasikia maudhi mengi. Na ndo haya tunayasikia sahihi leo, watu wadai kutafuta huquqil mar'a, haki za mwanamke, kwani mwanamke amenyimwa haki katika Uislamu. Nani mwingine asiyekuwa Uislamu aliompa mwanamke haki zake? Ukhti fil Islam, dadangu katika Uislamu, sikiliza maneno haya kwa uzuri. Mwanamke lau utafuatilia tarikhi yake katika Uislamu, Basi utajua namna Uislamu ulivyompa karama yake, na lau utajua tarikhi yake katika milal zilizopita, basi utajua namna alivyotezwa, namna alivyokuwa ni mdhalilifu mwanamke katika watu kama wale. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambie ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake, kwani hawaoni ibara kama hizi? A'da'ul Islam, maadui wa Uislamu hawaoni hadithi istausu fi nisai khaira, Mtume atuhusia kwa wanawake kheri, hawaoni ibara kama hii. Kwa nini hizi zisishikwe, ziwe zitashikwa zile zingine ambazo zina shubuhat? Tayib, tahrir gani ambayo kwamba wanaitaka kwa mwanamke? Hili ndiyo swali. Uhuru gani ambao wataka kumpa mwanamke? Huyo mwanamke wao wa kimagharibi ana uhuru gani ambao Muislamu hana? Wa kukaa uchi, wa kufanya ilaka na mafungamano na wanaume nje ya ndoa, ndio uhuru? Uhuru wa kujiweka sawa na mwanamume katika kazi za nguvu, katika kuinua vyuma, katika mambo kama haya. Huu ndio uhuru wanaotaka. Na uhuru kama huu umewapelekea wapi? Leo nisba kubwa katika miji yao kule watu waishi mume na mwanamke nje ya ndoa katika nyumba moja. Amerika kwa wakati huu wa sasa imebakia ndoa ambazo ni taklidia, ndoa mtu kukaa na mwanamke kwa ndoa ya kisawasawa, mwanamke akawa ataangalia nyumba yake na kulea wanawe ni 30%, asilimia 30 peke yake, 70 yote ni kando na hivyo. Ukiangalia Britania, British ni 11%, 89 wako wapi? Wanatafuta hukuku zao nje, wamezipata? Wamepata nini? Ndoa za nje zimetoa watoto ambao kwamba wamejulikana bilfujur, kumeenea ukahaba, kumeenea ujambazi, kumeenea kila jambo baya. Na gazeti Daily Mail linalojulikana limesema katika natija walioitoa na bahthi walioifanya miaka miwili mitatu iliyopita, wasema asilimia 86 ya watoto majambazi, watoto wanaoshika njia ya makosa ni wale ambao kwamba kutoka nje ya ndoa. Leo kwatakikana hukuk ambao mwanamke watakikana uwe huru, mwanamke wa Kiislamu. Kwa nini ujifunge funge? Una huria ya kuwa na ilaka na mwanamume wakati wowote unaotaka bila ndoa. Ndio huria wanayojua hii. Huria gani ambayo kwamba washindwa na wanawake wa kijahilia? Wale majahilia waliokuwa wakati wa ujahilia, wakati kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, pia hawakuifahamu uhuru kwa namna hii. Mwangalie Sayyidatuna Hind alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbaya. Hind anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masharti anayompa amwambia, wa an la taznin, usizini. Angalia jawabu lilomtoka Hind, naye ni mwanamke atoka katika mujtama wa kijahilia, mwanamke ambaye kwamba atoka katika mujtama uliojaa shirki. Amwambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallama? Amwambia awatazni alhurra ya Rasulullah, mwanamke huru aweza kuzini kweli? Huyu mwanamke atoka katika mujtama gani? Wa jahilia, lakini amwambia Mtume awatazni alhurra, huru aweza kuzini? Ina maana anaizini sio huru. Leo vipi tunataka huria kuwapa wanawake wa Kiislamu katika uchafu, katika kujiweka uchi? Leo mwanamke wa Kiislamu ambao kwa nini uvae hijabu? Wapoteza uzuri wako. Hijabu kutoka lini ikapoteza uzuri? Kwa nini uvae hijabu? Wajifanya mzee, wakaa mzee, hauonekani uzuri wako. Kwani hijabu yazuia uzuri? Hijabu yafanya mtu kuwa mzee? Na kwa nini zitiwe sumu kama hizi? Mtu kujihifadhi, kuficha uchi wake imekuwa ni kurudi nyuma na kutokuwa takadum. Ina maana gani uzuri kama utaupata kwa njia ya rahisi? Leo ukitaka chakula kizuri uenda kwenye mahoteli ya fahari, mahoteli mazuri, ukatoa pesa za kisawasawa ukala chakula vizuri kizuri.
Leo ukitaka kuangalia manadhir mazuri, wafunga safari uende ukaangalie, wazitoa juhudi ya nguvu ya mwili na mapeni. Leo kila kizuri unachokitaka mpaka upate tabu kukipata. Kwa nini leo uzuri wa mwanamke wa Kiislamu utakikane kwa urahisi, uonekane na kila manhaba wa dabba? Kwa nini? Ayu ma'nan liljamali in bada sahla almanali, ina maana gani? Una maana gani uzuri ukiwa utaupatikana kwa urahisi? Uzuri una maana gani? Madada zetu wa Kiislamu watakaofahamu, watakikana wafahamu masala haya. Uzuri wenu lazima muhifadhi namna hiyo hiyo. Anayetaka uzuri wenu lazima apate tabu kuufikia, aje kwa njia za sawa ndo upate. Masala ya kuweka watoto mutabarrijat ni masala ya makosa, si huria hii. Huria ni mtu kushikamana na aqaid zake, huria ni mtu kushikamana na sharia yake, huria ni mtu kushikamana na adati zake. Ikhwata al-imani wal-islam, mwanamke katika mila zilizopita, mwanamke katika mila ya Kiyahudi alikuwa ni amaru min al-maut, kama ilivyothubutu katika asfar zao, wasema ni uchungu kuliko mauti. Mwanamke katika mila ya Kinasara, katika mkutano unaojulikana kama Majma' Makun uliofanywa mwaka wa 586, ikiwa ni wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko bado katika raianati shababihi, bado yuko hai Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dunia hii akiwa bado ni shababu. Mkutano huu unafanyika Rome, watu wanatafuta, je, mwanamke ni kiumbe kina nafsi ama hakina nafsi? Angalia watu watafuta nini? Mwanamke ni kiumbe kina nafsi ama hakina nafsi? Mwisho wamefikia wasema mwanamke ni kiumbe hakina nafsi, na wasema lau Maryam mamake Isa alayhi salam, lau Maryam asingekuwa mwanamke basi tungesema hakina roho haswa, kuna kiumbe kisokuwa na roho. Huu ndio mwanamke katika mila zilizopita. Mwanamke katika majma iliyofanywa katika baadhi ya wilaya za Faransa, wakawa wanajadili, je, mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu? Imefika hadi kama hii, mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu? Alafu leo tuambiwa Uislamu wamnyima haki zake. Alomnyima haki zake ni nani? Wasema je, mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu? Mwisho wakafikia wakasema naam, ni mwanadamu, lakini ameumbwa katika dunia hii amtumikie mwanamume. Leo katika mkataba ama kanuni za Uingereza mwaka wa 1805 wameweka kanuni, wasema watambua wanawake si wananchi. Wanawake wao wenyewe wawatambua si wananchi. Hizi ndio hukuku wanazozitaka. Mfalme Henry namba 8 katika wafalme wa Uingereza alitoa amri akasema wanawake ni haramu kusoma kitabu muqaddas, kusoma kitabu kitakatifu, yani Bible ni haramu wanawake kukisoma. Ndio hukuki wanazozitaka. Mwanamke katika jamii ya Kihindi alikuwa ni muovu kuliko moto, alikuwa ni muovu kuliko nyoka, alikuwa ni muovu kuliko mauti, kuliko jahannam, kuliko kila kitu kibaya. Mwanamke ni muovu zaidi. Mwanamke kwa Paul asema mwanamke ameletwa dunia hii kumshughulikia mwanamume, hana lingine lolote. Thomas Al-Akwini katika kupanga daraja za binadamu amemweka mwanamke baada ya watumwa. Hizi mila tofauti tofauti, hebu ziangalieni, alafu mwangalie mwanamke alivyowekwa katika Uislamu, daraja na makana aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo waja kusema mwanamke hakupewa haki zake, yaingia akilini? Mwisho angalia mwanamke katika ujahilia, alikuwa ndio sababu ya kila udhalilifu. Mwanamke katika ujahilia alikuwa ni shari, alikuwa ni mwenye kuchukiwa, alikuwa akizikwa akiwa ni hai, damu yatembea katika mishipa yake, mwanamke anazikwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusimulia hadithi yao akituambia, wakibashiriwa, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, mmoja wao anapobashiriwa mtoto wa kike basi uso wake hugeuka kuwa mweusi, uso wake hugeuka kuwa mweusi, asikie vibaya. Kwa nini? Kwa nini nipate mtoto wa kike, mimi nataka mtoto wa kiume? Anatoka babake, Anatoka ndugu yake wa kiume anamchukua, kama ni binti yake ama ni ukhti yake, anaenda kumzika akiwa yuko hai. Hii ndio haki aliyopewa mwanamke. Leo njooni katika mujtama tunaoishi ndani yake, huu mujtama wa kimagharibi unaodai wataka huquqi almar'a, wataka haki za mwanamke. Muislamu ampokonywa haki zake. Haya, haki mnazozitaka ni zipi? Leo mwanamke wa kimagharibi amekuwa ni sila rakhiswa, amekuwa ni bidhaa ya rahisi yatumika katika mtu kukidhi shahwa zake na raghabati zake. Leo mtu anamtaka anamweka kijumba, kesho hamtaki anamtoa, anamleta mwingine anamtoa, namna hiyo. Hii ndio huria tunaitaka, ndio hukuki almar'a tunazozitaka. Leo mwanamke amefanywa ni mada lili'lan, amefanywa ni chombo cha i'lan, cha kutangaza. Tunataka kutangaza matangazo ya sabuni, matangazo ya kadhaa ya kadhaa, ni kumchukua mwanamke. Imfika hadi leo boxing, sehemu watu wapigana, wapasuana, wafurishana, sehemu kunapopatikana miguvu na nini, apelekwa mwanamke azunguka na kile kikaratasi, asema hii ni raundi ya kadhaa, na huku yuko uchi. Kuna ilaka gani kati ya mwanamke kuwa uchi na boxing? Kuna ilaka gani? Huku ni kumdhalilisha mwanamke ama ndio kumpa haki yake? Hakuna mtu alompa haki yake mwanamke kama Uislamu. Sidanganywe, Uislamu peke yake ndio alojua haki ya mwanamke. Mwanamke katika Uislamu ndio nisful mujtama, ni nusu ya mujtama, na yeye ndio anaelea na kuzaa nusu ya pili wanaume, bali ni mujtama kamil. Bila yeye hawapatikani ile nusu nyingine. Mimi na wewe tungepatikana kama si mwanamke? Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Amir Shu'ara atuambia mama ni madrasa, idha a'adadtaha, ukiweza kuiandaa kwa uzuri madrasa kama ile, basi a'adadta sha'ban, utakuwa umeandaa shabu, utakuwa umeandaa jamii tayyiba al-a'raqi, jamii ya kisawasawa, jamii nzuri. Walipokuwa wanajua mwanamke ndio murabbil ajyal, ndio anaelea zile generations zinazokuja, ndo wakataka kumuharibu, kwa sababu wajua wakishamharibu yeye tayari washaharibu wale wanaokuja. Wakishampeleka yeye kwa njia ya makosa, tayari wale wengine watalelewa kwa njia ya makosa, wataharibika. Ndio pale walipolenga aadaul Islam, wakataka kumtoa mwanamke katika nyumba yake. Leo mwanamke atolewa katika nyumba yake katika mazingara ya gharbu. Leo hapa pia tunataka kutolewa, wanawake wetu watolewe. Mambo mwanamke ana haki ya kufanya kazi. Kwani Uislamu unkataa mwanamke kufanya kazi? Uislamu haujakataa mwanamke kufanya kazi, lakini kuna shurut, kuna dhawabit lazima zipatikane. Hawezi mwanamke kwenda kufanya kazi akiwa atakuwa na khalwa, atapata khalwa na mwanamume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakataza khalwa. Asema mwanamume na mwanamke hawakai peke yao isipokuwa shetani huo ni watatu wao. Hatujaharamisha kazi mathalan ikiwa inapatikana khalwa, khalwa haramu haijakuwa kazi ni haramu, imekuwa haramu ni ile khalwa. Ndio pale maulama wa usulu wasema idha ijtamaa alhalalu walharamu ghalaba alharamu, ikishakusanyika na halali na haramu, basi moja kwa moja haramu ndio inayoshinda. Ikiwa kazi itakupelekea kuingia katika haramu, basi haifai. Lakini ikiwa kazi ni sawa, yaenda na maadini ya sheria, yaenda na mafunzo ya Kiislamu, hakuna makosa mwanamke kufanya kazi. Uislamu haujakataza mwanamke kufanya kazi. Uislamu haujakataza mwanamke kusoma kama wanavyodai. Wakwambia mwanamke hafai kusoma. Nani amesema? Kwanza ni wajibu baadhi ya ulum mwanamke kusoma. Kuna mambo lazima ayajue, mambo ya ibada zake. Kuna mambo lazima ayajue, mambo ya adat zinazomtokea yeye. Nani amesema mwanamke hafai kusoma katika Uislamu? Lakini yote haya ni madai yanatiwa, atakikana kupotezwa mwanamke wa Kiislamu aharibike, ndio mujtamaa wote uharibike. Ikhwata al-imani wal-Islam, kuna baadhi ya nusus ambazo kwamba wanazitumia hawa aadaul Islam, maadui wa Uislamu, kusudi kuingiza fikra zao kama hizi na kutaka kuteka akili za wanawake, kuonesha kweli wao wadhulumiwa, kuonesha kweli wao hawana haki katika Uislamu. Katika dalili wanazozitumia Na makosa si kwa dalili, makosa ni kwa fahamu zao, kwa sababu siku zote kuna tofauti baina ya dalili na wajhul istidlal. Katika dalili wanazozitumia wasema mwanamke amedhulumiwa katika mirathi, apewa nusu ya mwanamume. Taib, je, ni kweli mwanamke amedhulumiwa katika mirathi? Kwani mwanamke huyo huyo anapokuwa peke yake si anapewa nusu ya mali? Inapokuwa hakuna mtoto wa kiume si anapewa thuluthi mbili ya mali? Dhulma imepatikana wapi? Anapokuwa na mtoto wa kiume mwanamume hupewa mara mbili, kwa sababu mwanamke hana hukuk malia, hana haki za kimali, hawajibiki kutoa nafaka, hawajibiki kutoa chakula, kulipa nyumba, kufanya lolote. Mwanamume ndo anayewajibika. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutofautishe baina ya adala na baina ya musawa. Kuna tofauti kubwa kati ya adala, uadilifu, na musawa, kufanya usawa. Tofauti iliyoko ni nini? Leo katika kampuni kuna watu tofauti tofauti. Kuna muwadhafu yule wa kawaida, kuna yule ambaye kwamba afanya ni mlinda, mwenye kulinda ile sehemu, kuna meneja, kuna watu tofauti tofauti daraja zao, na kila mmoja ana shahada yake. Huyu mwenye shahada ya form 4, huyu ana degree, huyu ana PhD, huyu ana tofauti tofauti. Je, ni usawa tutakapowapa mshahara mmoja? Wote tuwape mshahara wa sawa, itakuwa ni uadilifu? Leo kila mmoja tupe mshahara sawa na mwenzake, tutafanya musawa sawa, musawa tumfanya, huyu apewe 10, huyu apewe 10, huyu apewe 10. Lakini je, ni uadilifu? Itakuwa ni uadilifu? Si uadilifu. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya musawa na adala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompa mwanamke nisfu ya anayompa mwanamume, huwa ni adala ile, na ni hikma rabbania, ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aijua mwenyewe. Kwa hivyo mwanamke hajadhulumiwa katika mirathi. Leo anakuja wanasema mwanamke amefanywa shahada yake ni nusu ya shahada ya mwanamume, kwa hivyo amedhulumiwa, ametwezwa, ameteremshwa daraja. Vipi leo isiwe shahada yake na nguvu moja sawa na mwanamume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufanya shahada ya mwanamke ni nusu, ni kwa kuwa ni mwingi wa kusahau. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumpunguzia masulia. Leo ikiwa shahada yako ni nusu, si sawa na unapokuwa unatahammal shahada nzima. Utakapotoa shahada nzima na ukawa makosani, makosa yako ni makubwa zaidi, ni ibtilai. Usione ni fakhri kuwa utapewa shahada nzima, la, ni ibtilaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo mwanamke unapopewa shahada nusu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupenda sana, akupunguzia nusu ya masulia. Vipi leo iwe itageuzwa iwe ndio kupokonywa haki yake mwanamke? Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia katika hadithi kwa mwanamke ni mpungufu wa akili na mpungufu wa dini. Wameishika hadithi hii wakasema, angalia, mwanamke yotukanwa katika Uislamu, hana daraja, aitwa mpungufu wa dini na mpungufu wa akili. Hebu turudini tuisome hadithi kwa uzuri. Tayib, mpungufu wa dini iko kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba bilubbi rajuli alhazimi min an-nisa. Sasa je, hadithi kweli yamtweza mwanamke ama yamuinua daraja mwanamke? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma raaitu, sijaona watu ama viumbe ambavyo kwamba wanapeleka akili za wanaume kama wanawake, pamoja na upungufu wao wa akili na upungufu wao wa dini. Upungufu wa dini yani kuna wakati haswali anapokuwa katika ada yake. Upungufu wa akili ni kuwa shahada yake ni nusu ya shahada ya mwanamume. Ni vitu vya kawaida, si matusi. Lakini katika hadithi hii mwanamke asifiwa ama atwezwa? Asifiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijaona mtu ambaye kwamba aweza kupeleka akili za wanaume kama mwanamke. Ni kutwezwa huku ama ni kusifiwa? Vipi leo igeuzwe iambiwe ni kutwezwa mwanamke? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhilla, wanawake wameumbwa kutokamana na mbavu. Tuambiwa pia ni kutezwa. Vipi mwanamke umeumbwa kutokana na mbavu? Utakubalije maneno kama haya?
Kuna aibu gani kuumbwa kutokamana na mbavu? Sisi tumeumbwa kutokamana na udongo. Mbavu na udongo gani na sharafu zaidi? Na mbona hakuna aibu yoyote? Kwa nini kutokamana na mbavu ndio aibu? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sehemu ambayo kwamba ni dhaifu zaidi katika ile mbavu ni mbavu ambayo imebonyea ama imebeta. Sehemu ambayo ni dhaifu zaidi ni juu. Ukitaka kuiweka sawa utaivunja, na ukiiacha itabakia vile vile imebeta. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa atubainishia hakika ya mwanamke. Hamtuwezi mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia hakika kweli mwanamke ameumbwa kutokamana na mbavu iliyobeta. Sasa sehemu ambayo ni dhaifu zaidi katika mbavu ni a'lahu, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya maneno haya a'lahu? Kwani a'la almar'ati ni nini? Sehemu iliyoko juu kwa mwanamke ni nini? Ni akili. Kwa hivyo udhaifu, sehemu iliyoko juu ni kichwa ambacho kinakusanya akili. Sasa udhaifu wa mwanamke uko katika sehemu ya juu, yani katika akili. Mwanamume yeye anatumia akili katika mambo yake, lakini mwanamke anatanguliza atifa. Ndio maana ya hadithi. Mwanamke atanguliza atifa, huruma na nini, yeye huweka mbele kuliko akili katika masail siku zote. Ndio maana ya hadithi, na hakuna aibu yoyote. Kwani leo mshale na mkuki, ule mkuki lau si kule kubeta kwake, ule mshale ungeenda kisawasawa. Lau si ule mkuki kubeta, mshale ungeenda kisawasawa. Sasa kuna aibu gani? Hakuna aibu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallama tu mujarrad anatuonesha khilqa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo amemuumbia nayo mwanamke. Shubuhat kama hizi ni nyingi wanazozitoa hawa, lakini makosa yako wapi? Makosa yako katika kufahamu. Ufahamu wa hizi nusus ndio ufahamu wa makosa, lakini nusus hazina makosa yoyote. Mwanamke daraja yake ni ya juu. Kwani Uislamu si ndio umetufundisha kufanya ihsani kwa wanawake? Mwanamke ni nani kama si mamako, si dadako, si ukhti yako, si mtoto wako, binti yako? Nani mwingine mbali na hawa? Leo njoo kwa mama. Uislamu umekufundisha nini kwa mamako? Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumehusia mwanadamu kwa wazazi wake afanye wema. Mwenyezi Mungu hakusema wawasaina al-insana biwalidihi, kwa mzazi wake kiume, la biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Mama anaingia haingii. Uislamu unakuhusia kufanya ihsani kwa mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua na bwana amwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda jihadi. Mtume amwambia, una mama yuko hai? Amwambia naam, ninaye. Amwambia kaa na mamako. Anamjia upande wa pili, anamjia upande wa tatu, amwambia maneno hayo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia hivyo hivyo. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia ilzamha thamma aljanna, kana yeye mamako pepo iko chini yake. Hii ni ihsan amepewa mama ama si ihsan? Mama leo anajiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na bwana amuuliza, ya Rasulullah, nifanye urafiki na nani? Amwambia ummak, ummuka. Amwambia thumma man, kisha nani? Amwambia ummuka. Thumma man, amwambia ummuka. Mara tatu, mamako, mamako, mamako. Ni ihsan amepewa mwanamke ama hakupewa? Leo vipi tuambiwe Uislamu haukumpa mwanamke ihsan? Njoo kwa mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaena wao kwa wema. Ni ihsan si ihsan? Angalia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipomjia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtolea kisa kilichotokea kati ya wanawake 11. Hadithi iko katika Sahih al-Bukhari. Asema Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, jalasat 11 niswa yataahadna wa yataaqadna ala an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wamekaa wanawake 11 watoa habari za waume zao. Akazungumza wa kwanza, wa pili, hadithi ni ndefu mpaka kufika wa 11 akiitwa Ummu Zara, ambaye ndo hadithi imepewa jina lake, hadithi Ummu Zara. Akaanza kumsifu Abu Zara mume wake, akisema Abu Zara wama adraka ma Abu Zara. Hadithi ni ndefu mpaka mwisho wa kumsifu yule mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalia Sayyida Aisha huku akitabasamu, amwambia kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar, mimi nimekuwa kwako wewe kama Abu Zara kwa Ummu Zara.
Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotuonesha ihsan na wake. Leo binti, leo ukhti yako waambiwa lau utakuwa na madada wawili ukaweka sawa sawa vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeleka peponi. Leo Mtume atuambia lau utapewa ibtila kuwa na mabanati watatu ukawalea kisawa sawa kwa njia ya sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeleka peponi. Kuna ihsan zaidi ya hii? Ikhwata al-imani wal-Islam, hakuna kama Uislamu ulioinua daraja ya mwanamke. Uislamu ndio dini pekee inayofahamu daraja ya mwanamke. Uislamu ndio dini pekee iliyompa hukuku zake mwanamke. Mila zote zilizotangulia walimdhalilisha, wakamtweza, wakamfanya ni mnyonge. Katika zama za ujahilia mwanamke alikuwa akirithiwa kama mali. Leo baba anakufa, mwana achukua mali, na katika mali anayoyarithi ni mke ambaye ni mamake yule mtoto. Hebu niambie, mtu amrithi mamake? Huyu ndo mwanamke katika mila zilizopita. Leo tuambiwa kwa takikana hukuk za wanawake. Hukuk gani alonyimwa mwanamke wa Kiislamu? Kukaa uchi, kuvua hijabu yake, kuonesha tupu yake, kutangamana kwa njia isiyokuwa ya sawa, ndio hukuku wanazozitaka. Kueneza uchafu. Leo maradhi tofauti tofauti, maradhi mabaya mabaya yameingia katika mujtamaati yetu. Yametokamana wapi? Kwa hayo wanayoyadai hukukul mar'a, mwanamke atoke aende akafanya uchafu, kuingia maradhi, ndio tunayoyataka. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.